Masheha wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili wananchi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Hayo yameelezwa na ndugu Meni Kombo Mshenga, kaimu mkurugenzi Baraza la Mji Kaskazini B, wakati akifungua mafunzo kwa masheha wa wilaya ya Kaskazini B juu ya utekelezaji wa haki za binadamu na utawala bora yaliyoandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Zanzibar.
Niwaombe sana waheshimiwa masheha, tuzingatie mafunzo, tusikilize kwa umakini ili kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Tunajua wananchi wetu wana matatizo mengi sana, wana matatizo, wana makesi, migogoro na mambo chungu mzima. Kwa tutakapojua haya mafunzo yetu hapa, haki za binadamu na utawala bora, tutajua namna gani ya kuwaendesha wananchi wetu na namna gani ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwasaidia wananchi katika shehia zetu.
Ndugu Khatibu Mwinchande, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Zanzibar, amesema masheha ni watu muhimu wanaoiwakilisha serikali katika kila nyanja, hivyo wanapaswa kuzingatia suala la utoaji haki kwa wananchi wao.
Masheha ni wawakilishi wa serikali katika maeneo yao, bendera ya serikali inapepea pale, na wao ndo entity ya kwanza kabisa katika jamii inayowakilisha serikali.
Kwa upande wake, ndugu Saada Ahmed Masud, afisa mfawidhi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Zanzibar, amewataka masheha hao kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya haki kutokana na kuhusishwa na uvunjifu wa haki za binadamu.
Kama ilivyoelezwa hapa, masheha mnadili na wananchi mbalimbali, tabia za watu ziko tofauti. Kwa hiyo binadamu kama binadamu anaweza anakosea, lakini hata wakati mwingine kufanya kwa makusudi. Kwa hiyo tunapokea malalamiko ambayo watu wamehisi kwamba haki zao zimevunjwa au misingi ya utawala bora imekiukwa, na mpaka masheha tunapokea malalamiko kwamba wanalalamikiwa. Kwa hiyo tujitahidini katika kutekeleza majukumu yetu ili tusiweze tukafikishwa kwenye Tume ya Haki za Binadamu.
Nao masheha waliopatiwa mafunzo hayo wamesema yatasaidia kujenga uelewa zaidi katika utoaji wa huduma zinazozingatia haki za binadamu na utawala bora kwa wananchi, na kuwaomba masheha wenzao kutokiuka misingi ya utoaji haki kwa jamii.
Tume ya Haki za Binadamu kuja kutupa mafunzo sisi masheha ni kutupa uelewa na kutuongezea utambuzi wa kujua shughuli zetu, wajibu wetu, majukumu yetu katika kazi zetu za kila siku hizi za kisheria.
Wito wangu kwa masheha wenzangu kwamba kama kuna sheha ambaye analalamikiwa kuhusu wananchi kutokuwapa huduma kikamilifu, kwamba hii tabia tuiache mara moja, kwani leo hii ndo tumepata kiuelewa zaidi kwamba kila mwananchi ana haki na anapaswa apewe haki yake.
Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.